Ya pesa iliteketea hapo jana jioni mjini Thika, kaunti ya Kiambu, baada ya moto kuzuka katika jengo lililoko barabara ya Uhuru katikati mwa mji wa biashara. Moto huo ambao ulizuka saa 11 jioni ulizimwa baada ya juhudi za saa 3 za wazimamoto kutoka Thika na Ruiru. Mwakilishi wa wadi wa biashara Kentams Mwangi amesema kuwa juhudi za kuzima moto huo zilikumbwa na changamoto chungu nzima kutokana na nyaya za umeme wa msongo wa juu zilizokuwa karibu na jengo hilo. Hakuna majeruhi aidha yaliyoripotia, japo uchunguzi unaendelea kubaini chanzo cha moto huo.
Naekanga mzigo yangu huku Cascade, sijui kama imeshachomeka. Si hatukuwa tuna expect hii moto. Nimepigiwa simu kutoka nyumbani nikaambiwa store kunachomeka, nikakam hadi saa hii sijafungua. Mimi niko na mashaka juu sijui kama mzigo wangu imechomeka. Hapo ndipo nasomeshanga mtoto wangu. Hapo ndipo yani kila kitu mi usucceed kutokea hapo.
Na umekuwa moto wenye hasara kubwa, kwa sababu ukiangalia kwenye hilo store lilikuwa limejaa vitu na vitu vyenyewe vimekuwa vikichomeka vyote.
Nilikuwa kwa hoteli nikikula, nikasikia gari ya moto zikilia na nikatoka nje. Kutoka nje nikaona gari za moto zikitembea. Kutoka nje nikaona gari zinaelekea upande wa Cascade. Nikakimbia nikafika hapo. Nikaona kuna moto mwingi, mwingi sana, moto umewaka sana. Sasa kufika hapo nikaona gari za moto zimeanza kuzima moto. Nikaona gari ya Ruiru imekuja. Sasa nikaona tuko sawa sawa.
Kwanza ni kuwarudishia wafanyikazi wetu wa fire kwa ile haraka wamefanya. Wakati nilipigiwa simu mimi nilikuwa kule Kiambu na nikaambiwa ya kwamba kuna moto umetokea mahali. Kwa hivyo mimi nilipiga simu kule kwa fire na gari ya kwanza haikumaliza dakika 4 ilikuwa imefika. Lakini ukiangalia pale kwa lile gorofa kuna ile stima iko hapo, ile high voltage. Kwa hivyo kukawa na changamoto ya wazima moto kuweza kufikia kwa lile gorofa, lakini hatimaye wakapiga simu kwa fire, kwa power wakazima stima na hatimaye tukaweza kuzima moto.